E bana, habari kufikie kwamba Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Jr anawindwa na kikosi cha timu ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Taarifa zimeenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mamelodi Sundowns Masandawana wanamhitaji Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Jr, na hii ni mara baada ya kumtazama Mohamed Hussein Tshabalala akifanya vizuri sana katika michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi bondeni, inaendelea kutimua vumbi kule kwa upande wa kikosi cha timu ya michuano ya AFCON. Sasa Tshabalala alipiga picha na Shabalala pia, Siphiwe Tshabalala wa pale bondeni kwa Madiba South Africa, lakini kilichotokea ni kwamba kumbuka South Africa wanacheza pale michuano hii ya AFCON, lakini mawakala wengi sana wa Mamelodi wako pale. Kumbuka Mamelodi Sundowns asilimia karibia 90 wachezaji wao wengi wanacheza katika timu ya taifa ya pale South Africa kwa Madiba. Wamemtazama mwamba kabisa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, wakaona ana uwezo wa kufanya vizuri sana katika eneo la fullback left kwa upande wa kikosi chao. Nimeona taarifa nyingi sana zikienea, habari nyingi kutokea South Africa zikisema kwamba Zimbwe Junior anahitajika na Mamelodi Sundowns, na taarifa tayari imeshafika kwenye meza ya Simba. Mzigo ambao Tshabalala kupewa ni mzigo mkubwa sana. Sasa Simba wao wanasema hawako tayari kuachia wachezaji wao muhimu kwa sasa, kama ambavyo nilisema kuhusiana na Henock Inonga Baka Varane, ndivyo ambavyo inakuwa kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Simba wanasema wao wanataka warejeshe wachezaji wao muhimu, wanataka warejeshe heshima na ufalme wao waliokuwa nao, wanataka watengeneze kikosi bora. Ndio maana kwa sasa wanaye kocha mkubwa mwamba kabisa Abdullah Benchika, kocha namba moja barani Afrika, kocha mwenye ubora mkubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo Simba mpaka sasa wameweka ngumu kuhusiana na Mohamed Hussein Tshabalala kwamba haondoki, lakini pia wameweka ngumu kuhusiana na mwamba wa kuitwa Henock Inonga Baka Varane. Lakini hizi ofa ni ndefu, ila Zimbwe na management yake mpaka sasa wamekaa na wanadiscuss hili swala, na Zimbwe sasa hivi kwa age yake anashawishika na hilo dili la kwenda bondeni kwa Madiba. Na mimi ingekuwa ni kitu ningewaruhusu Simba wamwachie Mohamed Hussein Tshabalala kwa sababu ameshacheza muda mrefu, ameshafanya makubwa sana, ameshafanya makubwa kweli kweli kwenye ligi ya Tanzania. Ameipa Simba mafanikio, misimu minne wamechukua ubingwa, lakini pia Zimbwe Junior yeye mwenyewe binafsi amemwaga jasho lake kuhakikisha Simba inafika hatua robo fainali mara nne, ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa ubora aliokuwa nao Mwamba ana deserve makubwa zaidi, ana deserve kwenda kucheza sehemu yoyote ile, kwa sababu kwa upande wa Tanzania ameshamwaga jasho, ameshaonyesha chochote katika Simba. Lakini kumbuka kwa sasa Mohamed Hussein Tshabalala ni icon katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ameshacheza muda mrefu sana akiipa Simba mafanikio makubwa kweli kweli mpaka muda huu. Hakuna beki ambaye alikuja kimataifa akafanya vizuri mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala. Nakumbuka kuna kipindi aliletwa Asante Kwasi ambaye Kwasi alikuwa anacheza Lipuli na Palwengwa pale Iringa na akashindwa kuonyesha mwamba wake mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Why Tshabalala leo hii anaonwa sasa na kina Mamelodi Sundowns? Ni kwa sababu kwanza discipline yake, utimamu wa mwili, mwamba ni timamu kweli kweli, yani hapotezi energy yake dakika 90. Kacheza misimu mitano, karibia misimu sita mfululizo ndani ya Simba. Uwezo wa Zimbwe ni ule ule. Kuna wakati anapitia fatigue za hapa na pale, kama binadamu yeyote lazima achoke kwa kutumika kwa muda mrefu sana. Lakini yeye Mohamed Hussein Tshabalala ameendelea kuonyesha uimara. Lakini pia amekuwa na mapenzi makubwa sana na Simba. Pale Simba inapopoteza mambo amekuwa akimwaga machozi. Angalia uchezaji wake akiwa uwanjani. Anapiga zile slide tackling, lakini anapandisha timu, anafanya mashambulizi, anapiga cross, kuna wakati anafunga. Mpaka sasa hivi Mohamed Hussein Tshabalala msimu uliopita alikuwa na assist takriban 5 za ligi kuu sambamba na Shomari Kapombe Show Me The Way. Ni nadra sana kuona mabeki wanatoa assist nyingi, lakini kwa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala alifanya hiyo kazi. Msimu huu pia alianza chini sana kwa sababu pengine timu pia ilikuwa iko down kwa upande wa fitness level haikuwa sawa, kwa sababu kocha wa viungo alikuwa ni Hetigirimana yule kutokea Rwanda ambaye alikuja na aliletwa na kocha Robertinho Oliveira. Hakuwa vizuri sana kwenye mazoezi, lakini pia timu ya Simba kwa ujumla wake ilikuwa iko down. Angalia alivyoingia Black Benchika, Simba ilivyorejea kwenye ubora wake. Zimbwe namna ambavyo ameinuka upya. Zimbwe ameenda kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya AFCON, amecheza kwenye timu ya taifa Tanzania. Mwamba ana overlap, anapanda, anashuka, anapiga cross, anahakikisha anamwaga jasho kweli kweli, lakini pia ana skills uwanjani. Lakini kingine, Mwamba yuko active sana katika eneo lake la ukabaji, anajua kunusa hatari.
Timu yake ikishambuliwa Mwamba anafahamu. Hali ikiwa vipi Mwamba anafahamu. Kwa hiyo naona kabisa ni wazi Mamelodi Sundowns wanataka watie mawe. Kumbuka Mamelodi akimtaka mchezaji wanapiga hela kweli kweli. Juzi tu hapa amemsajili mchezaji hapa, amesajiliwa kutoka nje huko Ulaya bilioni 6. Can you imagine? Bilioni 6. Zimbwe wanatoa bilioni 2. Je, Simba wako tayari kuziacha bilioni 2 ama inakuwaje? Ni maswali mengi ambayo tunaendelea kujiuliza. Na je, Simba wakimwachia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, ingawa wanakataa hawataki kumwachia, endapo je wakimwachia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Jr watapata replacement sahihi ya Zimbwe? Ingawa tayari Israel Patrick Mwenda ameshaanza kuonyesha ubora wake, na bado hawana mwingine mbadala. Ukiachana na Mwenda, Simba bado hawajasajili katika eneo la fullback left. Ukiangalia kwa haraka haraka kwenye ligi yetu top level unapata Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Jr. Alikuwepo Gadiel Michael ambaye sasa hivi ameenda Cape Town Spurs ya pale Bondeni kwa Madiba Afrika Kusini, lakini ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa pengine angeendelea kusalia Simba, angeendelea kuonyesha ubora wake. Lakini alikuwepo pia Yahaya Mbegu ambaye Mbegu alikuwa anawanziwa sana na Simba alivyokuwa Geita Gold, Mwamba ametimkia Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kama Simba angemsajili Yahaya Mbegu leo hii Zimbwe angeondoka bila shida yoyote, na naamini Yahaya Mbegu angeweza kuziba vyema kabisa mikoba ya Zimbwe, ingawa bado asingeweza kufikia ubora wa Zimbwe. So kwa upande wa Simba kumpiga stop kwamba haondoki, naona kwao ni jambo zuri, kwa sababu ana project nzuri kabisa na kocha wao mkuu kwa sasa Abdelhak Benchikha ambaye anataka kutengeneza timu imara, timu shindani, timu ambayo inataka makombe, na yeye amesema I am here to win titles. Hicho ndicho ambacho anakitaka Abdelhak Benchikha. Ndio maana pia timu ya taifa ya Algeria inamtaka, lakini amesema siondoki mpaka niipatie Simba mafanikio, niwape Simba mataji, ndipo ambapo Abdelhak Benchikha ataondoka. Kwa hiyo Simba wamegairi, hawataki kuachia nyota wakubwa, wachezaji wakubwa, wanataka waendelee kumiliki Giants ambao watawapa mafanikio na watawapa matokeo. Nikwambie tu ni kitu kizuri sana kuona vilabu vikubwa vinapeleka ofa Simba Yanga, Simba Yanga, kama ambavyo Yanga anapelekewa ofa Ibrahim Bacca, Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki, wote wanatakiwa hao, lakini Simba Zimbwe pamoja na Henock Inonga Baka, kwa nini? Wako kwenye fomu yao na wanaonyesha ubora, so wana deserve makubwa zaidi kwa hiki ambacho wamekifanya kwa sasa. Wachezaji hawa walichokionyesha kwenye michuano ya AFCON wana deserve makubwa, na nawaona kabisa kwamba msimu huu Simba wana kazi ya kufanya ili kuhakikisha wachezaji hawa wanaendelea kusalia. Nikwambie tu endelea kusubscribe channel yetu Mfalme wa Soka kwa upendo mkubwa kabisa. Naomba usubscribe, gusa pale subscribe alafu bonyeza pale kati, lakini pia gusa ile alama ya kengele iko pale juu, alafu utakuwa unapata notification. Taarifa zetu ukiziona live zinakuletea pale juu, bana Mfalme wa Soka ameposti kitu fulani muda huu. Kwa hiyo unapata kuenjoy kweli kweli. Exclusive interviews zote utazipata pale, lakini exclusive tetezi za usajili, habari zilizokamilika zote unazipata ndani ya Mfalme wa Soka, na mechi zote za live unazipata hapa hapa. Endelea kuenjoy.